Karibuni tena katika kipindi chetu cha kujifahamu. Na kama tulivyosema, kujifahamu ni faida na ni faida kubwa kweli kweli, kwa sababu kujifahamu unaweza kuishi vizuri kwenye jamii ambayo unaishi. Tuliongelea kuhusu melancholy, tukasema ni mtu mwenye akili sana. Sasa leo naenda kuongea mtu anaitwa sanguine au mtu mwenye tabia za sanguine au kundi la watu wanaitwa sanguine, kwa maana watu wenye damu nyingi, lakini pia hawa watu wana sifa tofauti, yani kinyume na zile za melancholy. Upande wa akili tunaweza kusema kwamba sanguine ana akili za kawaida, kwa maana kwamba sio genius, ni mtu wa kawaida sana akilini. Lakini pia matendo yake ukiangalia kwa haraka haraka, yeye ni mtu wa haraka haraka, anafanya vitu kwa haraka sana, hana polepole, ana maneno mengi sana. Lakini pia ni mtu ambaye hawezi kabisa kukaa na kitu, kwa mfano kutunza siri. Kwa hiyo kutokana na jinsi walivyo, hawa ni watu wa muhimu sana kwenye jamii kwa sababu ya kiherehere chao. Kwa maana kuna shughuli ambazo wanaweza wakazifanya zikawa zina faida kwenye jamii. Kwa mfano, utangazaji lazima uwe na sifa ya usanguini. Lakini kwa mfano UMC lazima uwe na sifa ya usanguini. Ili uweze kuchekesha watu, uweze kufanya comment, lazima uwe na sifa za sanguini. Lakini watu hawa kwa ujumla wao wana maneno mengi sana na hawapumziki kuongea. Utawakuta wanaongea sana sana sana, lakini ni maarufu sana wa kuteka vikao. Utakuta kikao kinaendelea, anakiteka yeye, anakuwa mwenyekiti, hajakaribishwa lakini ameteka kikao. Utakuta kuna magrupu yanaendelea na discussion, yeye atajionyesha anajua, lakini anaweza akaumbuka kutokana na kwamba anaweza kuwepo melancholy, ni mwenye akili, pale ambapo anahitaji kusolve labda hesabu kama ni wanafunzi, sanguine lazima aumbuke, na akiumbuka anaumia kwa sababu sio career yake, lakini ametutumua kwenye kundi. Sasa hii ni mbaya kwa watu ambao hawajielewi, na ndio maana tunafundisha hizi tabia watu wajifahamu, wasio wanavamia makundi. Kuna makundi mengine utakuta ni ya melancholy, sanguine kaingia pale lazima aibike. Lakini kikubwa zaidi kwa watu hawa ambao wanaitwa sanguine, I say wanajisikia raha sana pale wanapokuwa wakiongea alafu wengine wanawasikiliza. Kwa ujumla wake wakiwa wanaongea alafu wengine wanawasikiliza, hawa wanajisikia raha sana. Lakini pia wanapenda sana kuanika mambo yao binafsi, yani tofauti na melancholy. Melancholy yeye anatunza siri, hapendi kuanika mambo yake. Lakini huyu sanguine mambo yake ya ndani, yani ya siri, anayaanika. Anaweza akasimulia habari ambazo mnafikiri kwamba ni za siri ambazo watu wengine hawakupaswa kuzisikia, lakini sanguine atazisimulia na atazifurahia kuzieleza kwa sababu haoni shida, ndio uwezo wake wa kufikiri ulivyo na ndio busara yake. Lakini pia ukiwatazama sana, wanapenda sana kujisifia sifia na kujikweza. Hii tabia ya kujisifia na kujikweza mara nyingi inafanywa na watu wa sanguine, kwa sababu kundi hili tunasema kama ni kundi lenye damu nyingi kiasili, na hizo damu zinawapush kuongea vitu vingi, lakini pia kutaka kutengeneza marafiki wengi sana. Na kama tunavyofahamu, sanguine anapenda sana kupendwa. Sanguine kumwambia anakuchukia unamuumiza sana, anaweza hata akalia akahuzunika. Kwa hiyo muda mwingi anahitaji kuambiwa na kupenda, anahitaji kuambiwa umefanya vizuri hata kama kafanya vibaya. Tofauti na melancholy. Melancholy ukimwambia umefanya vizuri, ingali yeye mwenyewe anashuhudia amefanya vibaya, lazima aumie, anaona kabisa huyu jamaa ananidanganya. Lakini sanguine hata ukimdanganya anajua sasa mimi hapa nimesifiwa na ndio nilivyo, kumbe ni uongo. Kwa hiyo wakati mwingine ni rahisi sana kumcheat sanguine kutokana na kwamba yeye ana maneno mengi, hana utulivu. Lakini pia kama tunavyofahamu, nilivyokuambia kwamba wanapenda sana kuonekana katika, yani kuonekana mbele, yani kujionyesha. Kama kuna tukio ambalo linahitaji sanguine afanye jambo fulani, lazima ajitokeze mbele na ajionyeshe, yani kimbele mbele au kiherehere. Kama kuna shughuli inaendelea, labda umefika mahali kwa kuta kuna sherehe inaendelea, sanguine lazima ajitolee, kwa mfano kuhudumia soda na nini, hajaambiwa ila anatekeleza. Mfano, kwenye kundi kubwa la watu ambao wamekaa kwa utulivu, sanguine anaweza kufanya kituko tu pale, ili mradi tu ajionyeshe. Ajionyeshe kwa kuonekana kwake ni sifa sana. Lakini muda wote wanapenda kuwa nadhifu, yani muonekano wao. Lakini pia kutunza muda kwao ni shughuli, hawezi kutunza muda.
Lakini sanguine pia anapenda sana sana mambo ya sherehe, lakini ni wepesi wa kusahau mambo. Yaani jambo fulani akitaka kulifanya likaja jingine, ili la kwanza ameshalisahau. Mfano, unaweza kumtuma sanguine, nenda dukani kanunulie jambo fulani au kitu fulani. Akifika njiani mtu mmoja akamuita, akishasahau kama alitumwa dukani kwenda kununua hicho kitu. Kwa hiyo utaratibu hawana pia. Ukiwaangalia vyumba vyao, ukitaka kugundua kama ni sanguine, mara nyingi utakuta chumba hakijapangiliwa, kama ni kitanda hakijatandikwa, lakini pia hata nguo zilivyo zimetupwa tupwa. Lakini ukiangalia hata viatu, kimoja kiko kule, kimoja kipo huku. Yaani hawana utaratibu. Tofauti na sanguine. Sanguine mahali popote alipo, kwa sababu ni mtu wa utaratibu, utakuta chumba chake amekipanga, kama ni vitabu kavipanga, kila kitu kiko katika order. Kwa hiyo hawa ni watu ambao hawapendi mpangilio kwa ujumla wake. Lakini ukiwatazama pia wanashawishika haraka sana kwenye mambo mapya, lakini ni rahisi sana pia kuyaacha. Yaani anaweza akalipokea jambo kwa haraka sana, lakini pia akalisahau tena kwa haraka zaidi, kutokana na uwezo wao wa akili. Sio kwamba tuwalaumu kwa sababu ya hali yao, basi ni kutokana na uwezo wao wa akili. Wasichana wa kundi hili si rahisi sana kurubuniwa kimapenzi. Kwa nini? Kwa sababu wana maneno mengi, therefore ni rahisi sana kujiswitch wakaingia kwenye kundi la wanaume bila shida yote. Kwa hiyo akitongozwa msichana wa kundi hili ni rahisi kujidefend kwa sababu naye ana uwezo wa kuongea. Tofauti na melancholy, yeye ni rahisi kukaa kimya, na ule ukimya mwanaume anaweza kutumia kama udhaifu. Therefore ni changamoto ya pande zote. Ndio maana tunalinganisha kati ya melancholy na sanguine. Lakini tumalizie kwa kusema kwamba hawa waheshimiwa hawa sanguine, kutokana na jinsi walivyo, kwa kweli ni watu muhimu sana kwenye jamii. Pamoja na kwamba hawana akili nyingi sana za ugunduzi, za tafakari, ila kwenye jamii ni watu muhimu sana kutokana na ile hulka yao ya kusaidia, hulka yao ya kujionyesha, na ni hulka yao ya kusaidia wengine pale wanapohitajika. Kwa hiyo sanguine kama sanguine, tuishi naye vizuri na tuwapende kwa sababu ni watu ambao wanahitajika sana kwenye jamii.
Ee Mungu wangu, Ee Yesu wangu, damu yako imenikomboa, sasa mimi